Wadosi wa Gikuyu Primary and Secondary ambao ni wanafunzi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũnyorokie kĩharũ, tũnyorokie kĩharũ. Ah, asante sana. Jackson nĩwoneka gũtirĩ mũrĩ ũtangĩkĩina tondũ ũrarũthĩa ũkaiganana na thĩ, na nĩ thengio tondũ nĩ ũtũkenagia mũno. Nĩ ndĩronete hĩndĩ ĩmwe Kenya yothe nĩwe ũraugaga nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciaku. I also want to thank andũ arĩa othe maria hau mbere yakwa, na tondũ mĩario yakwa ĩgũkorwo ĩ mĩkuhĩ, nĩ ngwenda itanathiĩ na mbere. Tuko na mgeni ambao nimeona ni rafiki yangu na ametoka mbali sana. Sikuwa najua atafika, lakini nikamuona ameingia wakati tunaendelea. Atatueleza kwao ni wapi. Anaitwa Steve. Kuja utusalimie na ndio pia watu wajue wewe unatoka wapi na umekuja kufanya nini.
Twarurukie Kiharu. Ama ni twarurukie. Oh. Eh? Hiyo ni kusema nini? Oh, najua lazima ningetafuta namna ya kujua sijui Kikuyu. Tunyorokie Kiharu. Tunyorokie Kiharu. Ndindi Nyoro ni wanyu na ni witu. Ati aca. Ni kumwenda turamwenda. Nimekuja ndio nimchukue tuende na yeye kwetu. Kazi yenu imeisha. Huh? Thank you Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mwalimu mkuu na waheshimiwa wale wako hapa wote, wanafunzi na wazazi. Mimi naitwa Steve Kanyanya kutoka Meru. Miaka kama 10 iliyopita nilikuwa naambia Ndindi Nyoro, mimi when I grow up I want to be, ama mjui hiyo, when I grow up you want to be like who? Me, I used to say so. When I grow up I want to be like Ndindi Nyoro, na ndio maana nimekuja. Sijakujia vitu tatu mheshimiwa. Nimekuja kufanya benchmarking na photoshoot. Sijakujia vitu vingine. Nikimaliza kuangalia venye imefanywa, nisimame nipigwe picha, nipeleke kwetu. Juu kwetu huwezi ona kitu kama hii. Na Mheshimiwa Ndindi, ni vizuri watu waambiwe ukweli kama Wakenya na wakae wakijua ukweli. I think tuko na shida na mtu akijitolea kufanyia wananchi kazi. I think we have a problem. And that problem, kama unataka kufanya kazi, wewe unakuwa adui ya wenye hawataki kufanya kazi. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia TV wakati ulikuwa unatolewa kwa kiti ya chairman wa budget. And everybody was complaining. Na kila mtu yenye watu wa Kiharu wanasema everybody is waiting kwa sauti ya Ndindi Nyoro. Vyenye utasema Ndindi Nyoro, bora tu sio kuturudisha huko Misri. Si ni vizuri kuambiana ukweli? Huwezi nyanyasa mtoto mzuri kama huyu mwenye anafanya kazi kwa sababu ya wivu yako, unamtoa kwa kiti alafu unataka kujifanya wewe ni rafiki yake. Wacha uongo bwana. Wacha tuambiane tu kweli. Kama ni marafiki ni huko, muitane marafiki nyinyi wawili, lakini msikuja kwa kamera kutudanganya. Sisi tunajua wewe ni adui ya Ndindi Nyoro. Hiyo ndio tunajua. Si ni ukweli? So Mheshimiwa Ndindi Nyoro, na Mungu naye anapanganga vitu. Hata wakati walikutoa kwa hiyo kiti ya budget, mimi nafanya na organization inafanya resource mobilization. Donors sasa hizi wote hawataki kushikana na sisi kutupea anything. Kwa sababu hawapati vitu zao mahali zinaenda. Lakini mwenye mmoja maybe wawili niko na wao, kuna mahali tutaingilia Ndindi wakuje waone Cabros, at least maybe tunaweza tafuta kompyuta moja. Courtesy of ile kazi unafanya. Ile kitu wanataka kuona donors, na hata si donors peke yao, hata partners na investors, ni wametoa shilingi 10, kuna kazi imefanya. Sasa sisi kuna budget Ndindi Nyoro alitengeneza, haionekani, inaonekana tu Kiharu kwa sababu hiyo ingine walikula. Lakini sasa wanasema Ndindi alijiwekea pesa. Kwani Ndindi anafanya treasury? No, ni vizuri kuuliza. Sasa wakishindwa, wakikosa kitu ya kufanya wakamtoa. Lakini wakakutoa wakati mzuri kwa sababu hata pesa hawana ya kufanya kazi. Sasa hakuna mtu atakulaumu. Unaona vile Mungu anapanganga maneno?
Walimtoa na wao wakakosa pesa. Sasa tutajua kama ni Ndindi Nyoro alienda na pesa Kiharu. Tutapatana na wao kwa ground. Mimi mheshimiwa sina maneno mingi, nimeshukuru sana. Tutapangana na Richi tuone kitu moja ile mimi na ofisi tunaweza tu, kidogo tu ndio tukue marafiki wako wa ukweli, na ni mimi nikikuita Meru unaitika. Na hiyo kiti yenye unaombewa na watu wa Kiharu, hiyo ndio ile kiti kila mwana Kenya anaomba hii Kenya. Na Ndindi Nyoro hakuna kitu kingine inahitajika. Hakuna kitu inahitajika. Umefanya ile ilikuwa inahitajika, hakuna mtu akujui. Wewe ulikuwa unakuja kwetu Meru unalala hapo wiki mzima tukitafuta hii serikali yenye sijui ni ya wapi. Lakini Mungu amekusaidia wewe huko huko. Amekutoa mapema ndio usijipake matope na wao ile matope wamejipaka. Kanyangia hapo. Kanyangia hapo. Na ukiitwa kwingine juu nitakuita Meru, hata sijui kama niko na portfolio ya kukuita. Nitakuita waone niko karibu na wewe. At least ile siku na mimi utakuwa president, nikuwe mimi ndiye majority leader. Asante sana na Mungu awabariki.
Thank you mũno Steve. Nĩoneka ũhoro uma naguo nĩ andũ akwagĩte. Na ni ndugu yangu kutoka kitambo and I wish you all the best. Hwaĩ-inĩ nĩ njũĩ nĩ mũrenda kwĩyona na mwĩigue atĩ ona gĩkuũ nĩ gũkũgwetagwo. Na nĩ njũĩ no mwende kwĩigua Kameme FM. Nĩ mũkwenda kũigua ũrĩa mũgũthomerwo mohoro hwaĩ-inĩ ma Kameme FM. George.